Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai huu na afya njema kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu ametukutanisha tena mimi na wewe katika masomo haya yanayohusiana na afya. Bwana, kuna swali nimeulizwa kuhusiana na namna kuimarisha nywele, kwamba ni lishe zipi au ni supplement zipi ambazo mtu anaweza akatumia ili nywele ziweze kuimarika. Unaweza ukatumia hivi vitu kwenye mfumo wa food supplement ambazo zimeshaandaliwa tayari kwenye maabara. Aidha, unaweza ukatumia vitu vikiwa katika njia ya raw kabisa, yani vikiwa katika uhalisia wake pasipo processing aina yoyote. Sasa naomba uwe makini na unifuatilie katika video hii, kwani naenda kuelekeza makundi matatu za supplements ambazo zinaimarisha nywele zako, zinakuwa imara kabisa, zinakuwa nyeusi kabisa, hazita katika katika, zitakuwa na muonekano mzuri kabisa na zitapendeza kabisa. Hewe mwanamke, hewe mwanaume, basi ebu sikiliza hili, najua hautatoka bure. Na group la kwanza ni group la vitamini B, tunaita vitamin B complex. Tunasema kati ya vitamini ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu ni pamoja na vitamini B. Group lote au group kubwa la vitamini B tunaita vitamin B complex. Ukitumia vizuri itakusaidia sana kuimarisha nywele. Na ndio maana katika group hili linaingia tunda la parachichi. Unaona wanatumia hata kutengenezea dawa ambazo unaweza uka-apply topically. Matokeo ni ndani ya siku 21. Hakika utaleta majibu mazuri. Mfano, mbegu za maboga. Mbegu za maboga ina vitamini B nyingi tena nzuri sana, hasa vitamini B ya tatu au biotin. Kwa hiyo utafuta mbegu za maboga hasa nyeusi, alafu unazitengeneza kwenye mfumo wa uji. Baada ya kuzikaanga na kuzisaga ziwe unga, unaweza ukaweka kwa wingi kwenye uji wako, iwe inanukia mbegu hizo. I say iko vizuri sana. Chakula kingine ni pamoja na brewer's yeast ambao kama inavyoonekana katika video hapo, basi itafute na uitumie, itakusaidia sana. Lakini pia kuna jamii za nuts, jamii za karanga au nuts ambazo unazipendekeza katika hili kuweka nywele kuwa vizuri na kuwa strong ni pamoja na mbegu za almond pamoja na flax seed. Unazikaanga zote kwa pamoja, alafu unazisaga kwenye blender yako vizuri kabisa, unakuwa unaweka kwenye uji wako, itakusaidia sana. Tumia mara kwa mara. Lakini pia unaweza ukatafuta mbegu za alizeti, unazikaanga alafu unatoa ganda lile gumu. Baada ya kutoa ganda hilo, basi unaweza ukasaga ukapata huo unga, unatumia kwenye uji wako au kwenye mboga yako. Yaani ukishapakua mboga kama ni samaki au maharage, basi unaongezea kwa wingi huo unga, itakusaidia sana. Lakini group namba 2 ni pamoja na zinki. Zinki ni madini muhimu sana katika mfumo wa nywele kwa sababu ina stimulate nywele zako na kufanya zikue kwa kasi. Je, hiyo siri ulikuwa unaifahamu? Sasa zinki unaweza ukazipata sana kwenye mbegu za maboga. Unaweza ukachukua nyeupe na nyeusi ukazicombine, ukazichanganya, alafu ukakaanga, ukasaga, ukapata unga wako. Tumia kwa fujo, utapata matokeo mazuri sana kwenye nywele. Na group la tatu ni pamoja na omega ya tatu ambayo tunaita ni essential fatty acid. Omega ya tatu ni nzuri sana katika kuweka nywele zako kuwa vizuri, zitajaa, zitakuwa nyeusi, zitang'aa sana. Unaona, hii omega tunaweza tukapata kwenye evening primrose oil, ni nzuri sana kama inavyoonekana kwenye video hapo, iangalie. Na kingine ni pamoja na flaxseed. Flaxseed tunapata omega ya tatu kwa wingi, itakusaidia sana. Lakini kuna product kama unaitaka, kama inavyoonekana kwenye picha, kama utahitaji, ina omega ya tatu kwa kiasi kikubwa, ambapo ukianza kuvitumia hivyo vidonge ambavyo ziko kwenye mfumo wa soft gel, basi itakuweka kuwa vizuri kabisa na nywele zako zitakuwa na muonekano mzuri. Kitu kingine ambacho pia tutapata omega 3 pamoja na soya. Unaweza ukatumia maziwa ya soya ambayo yameandaliwa vizuri kabisa, itakusaidia sana kuweka nywele kwa vizuri. Erastobe Food Product zinapatikana kwa wingi, zitafanya nywele zako ziweze kung'aa na kuwa na muonekano. Nafikiri ndugu mtazamaji umejifunza kitu. Nimekuelekeza makundi matatu ya vyakula ambavyo tunasema ni supplements kwa ajili ya nywele. Kwa hivyo tuvitumie kadri tuwezavyo ili tuweze kuwa vizuri, vitatusaidia sana. Sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment Ili wengine nao wapate elimu hii. Bye bye, na wakati mwingine tena, ndugu mtazamaji, asante kwa kuchukua muda wako.